Kimekuleta nini hapa? Nyoko nyoko, kimekuleta kitu gani hapa? Nataka kujua kilichokuleta wewe ni nini?
Mjomba, kuna shida gani? Mbona makelele? Yaani nimekaa huko ndani na swali, yani kelele zenu zimenitoa kabisa. Yaani mnasikanyie tu. Shida ni nini?
Wewe mama, mambo mengine ya kuhusu, unaweza ukaswali bwana. Watu wengine waambea, umbea tu kuswali ah. Nenda kaswali.
Nafanya mazoezi ya sauti, yani hapa na uchungu. Presha si presha, yani nimebanwa, sielewi, sieleweki. Yani hapa nilipo natamani nipasuke, sielewi, sijui nifanye kitu gani, sijui kitu gani. Sielewi, yani nilipo mimi na kama kuchanganyika za nikaua mtu saizi. Nenda ndani, ndani, ndani. Nasema ndani.
Huyu mjomba ndo mshangazi wa P4.
Ha! Toba.
Lakini mjomba unanishangaza. Mbona kama umepaniki sana? Kuna kitu gani hapa kinachoendelea? Maana hata sikuelewi.
Hapa kuna tairizi nitapasuka kichwa. Nilijua kabisa kama huyu lazima kuna kitu na P4. Bahati yake hapa kuna tairizi nitapasuka kichwa. Nilijua na nisema mwenyewe kalete Pepsi, pressure inapanda hapa sielewi. Kalete pressure, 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 pressure. Kalete Pepsi. Pepsi haraka sana Pepsi. Kalete pressure, Pepsi inapanda na kufa. Pressure, pressure, Pepsi, Pepsi, Pepsi. Tena ulete pressure ya moto, ya baridi mpaka nasema ya moto, pressure Pepsi. Soda ya baridi. Mpaka kwa sasa hivyo sijakunywa soda siku nyingi. Alafu naye mbea anataka kujua siri zangu mimi. Sasa mambo yangu yatakuwa hadharani, mtu mzima nitaumbuka. Aende zake, kama ataleta alete, asipoleta potelea makande.
Bwana King'ang'a, yaani chumbani kwa mtu.
Bora hapa huyu mpumbavu wako P4 hayupo, tunakiwasha hapa hapa, mimi na wewe hapa hapa kinawaka.
Wewe bwana uogopi. P4 akitukuta hapa chumba chake umndani kweli.
Potelea mbali, mimi huyo P4 simuogopi, hanielezi kitu, haniambii chochote yule mtoto mdogo. Hapa hapa tunakiwasha. Mimi kwanza nimekumisi, umeondoka siku mbili, naona kama umeondoka miezi miaka mitatu, miaka minne. Mimi nimekumisi, nataka hapa hapa tukiwashe.
Hey, bwana uchoki, wewe muda wote unawaza. Hey, uchoki mtu gani wewe? Hey, hata mwanamke wenyewe ana afadhali. Hey, bwana P4 wangu mimi jamani.
Nachoka kitu gani kwa mpenzi wangu? Tena ukija kunitibua hapa nitakuja kunitibua zaidi hapa. Huyo Sheila atakuja kujua kile kinachoendelea kwa sababu mimi nishakumisi siku nyingi. Wewe hujanimisi. Sasa nataka tukianzia hapa hapa tunakiwasha hapa hapa tunalianzisha. Njoo bwana baby, njoo bwana mimi nimekumisi. Aha, kwa hiyo ina maana wewe unamwogopa P4 sana kuliko mimi mume wako. Ina maana mimi na P4 nani wa kwanza?
P4.
Ha! Toba! Ha! Ina maana siku zote hizo mie ndio mchepuko, halafu yule ndio mwanaume. Ha!
Wewe bwana wewe nenda. Jamani unatafuta balaa wewe.
Wewe unanifukuza kwa sababu ya P4 sio?
Hamna, mimi sikufukuzi. Sasa nakwambia wewe uogopi huyu? Mtu wenyewe mzee yule kijana atakuua yule. Wamwona vile mbamba wake ana balaa yule.
Siondoke. Tunakiwasha hapa, siondoke lolote na leo potelea mbali. Tunakiwasha hapa hapa.
Sikiliza binti, nakuomba. Nenda, nitakutumia kwenye simu, nakuomba. Kibambo au nakuomba nenda.
Halafu tuhakikishe una mimi na wewe tunazungumza. Jioni usiku lazima unitafute mimi na wewe tuzungumze. Bila kuzungumza sielewi kitu hapa kinawaka. Hapa hapa kinawaka. Nataka unitafute kwa muda wako tunazungumza. Na pesa yangu unaituma.
Ndio nenda. Sawa, nenda, nenda.
Haya, nibusu hapa ndo niondoke. Nibusu hapa niondoke.
Mambo ya kuchumuana tena jamani.
Hutaki?
Asema.
Ah, sitaki. Hiyo sitaki. Nataka unibusu niridhike roho yangu niwe kama mahabuba wako. Mimi mpenzi wako unanibusuje kama vile unaniogopa? Busu. Ah, mashallah, marhaba.
Basi nenda.
Sasa mimi hapa ndo ninaondoka au tukiwashe?
Nenda basi tena.
Ah, hapo sawa. Haya.
Nilikuwa nishajiandaa hapa, nilikuwa na msuli nishaulegeza. Hapa nilikuwa tayari sasa hivi nakiwasha moto hapa, mlango tushaufunga huu, ilikuwa bado mpaka kuna waka moto asubuhi. Lakini haya basi.
Nenda jamani, kabambo ya Sheila.
Natamani kunyanyuka lakini sasa mzee au nirudi.
Ah, usirudi, msuta kuanguka wewe.
Nilikuwa nishaulegeza, nilikuwa tayari.
Kapata aibu kwa Sheila.
Nilikuwa nishaulegeza lakini sasa anyway, usiku tutajua tunafanya nini.
Haya nenda. Bwana hivi jamani, napenda mambo kichikichi. Achoki.
Sasa wewe unashangaza kitu kimoja sana, ina maana wewe umeamua kula kuku na mayai, sio?
Kuku na mayai?
Kwa sababu Waswahili wanakwambia mjomba ni mama, alafu mimi ni mama, yule ni mimi mwanangu, mtoto dadangu, kwa hiyo ananiita mimi mama, na maana mimi mamake. Umekula mtoto na mama yake, yani umekula kuku na mayai.
Sasa baby, mimi kosa langu ni mimi sijajua yule kama mjomba wako. Ningejua mimi nisingetembea naye.
Wewe umejua umefanya makusudi, umejua umefanya makusudi.
Wewe naye huo hivyo. Sasa mimi anajua kanatoka na yeye.
Sasa nasemaje? Kwa sababu umejua umefanya makusudi, endelea kutembea na wewe mimi. Sasa hivi mimi basi natulia, naangalia tu inavyoenda, sitaki tena mazoea.
Wewe naye ushanuna. Ah. Naniuzi.
Unanilegeza, unanilegeza ujue. Unanilegeza hivyo.
Hamna bwana baby. Nisikilize. Mimi hapa na mpango wangu mmoja. Ukitiki tu utafurahi.
Wacha.
Kweli. Yaani ukitiki utafurahi, utaenjoy.
Hey, alafu mimi na wewe tumeendana wote, tumekutana wote vipotable wote matipatipwa. Kile chembamba kama ukuni kitakufanya kitu gani kile kitoto kidogo cha 2000 kile? Bora mimi mtu mzima mwenzio. Kwanza tunapendezana, wewe ni raha. Mimi na wewe tunaendana, tunapendana wote, tumekutana wote. White. Yeah, bwana.
Mimi nimekumisi, nataka nikalale kule.
Kwa hiyo unamwona wivu sio? Kwa hiyo ina maana unamtaka mimi unionee wivu. Kwa hiyo nenda nenda nenda. Nenda.
Baby nisikilize. Kesho tutaongea. Yule akitoka kule utakuwa mambo. Mpango wetu utaharibika.
Sasa mimi nimekuelewa. Sasa unajua baby, mimi siku nyingi nimekumisi. Alafu mambo yangu sijapata siku nyingi. Twende zetu nyumbani tukalale mimi na wewe. Ili libwege liache hapa hapa ndani. Mimi na wewe tukalale nyumbani kwangu. Kule kwanza tunakuwa tuko huru, huku tunajibana bana sana.
Mimi naenda kulala naye kule. Wewe zamu yako kesho utaenjoy.
Kweli?
Leo naenda kumpampa kumrashia rashia tu. Yaani kesho ndo utaenjoy mambo yangu, si unaelewa?
Bila hapo nimefurahi sasa, nimeridhika. Maanake wa vijana wa siku hizi washenzi siku kama nini, anaweza akaenda kule akakamia akasimamia kucha akafanya kama vile anakukomoa kama anapiga makofi. Mimi nachukia, sipendi.
Kwa hiyo bwana wewe umalize kuongea kesho.
Haya, nenda sasa katukuta, maana yule naye ana ngumi kama tofali la bloko yule.
Bye.
Haya, nakum. Wacha. Mtoto anatingisha mawe huyu. Utafikia anadondoka, alafu mtoto si nimwekee sumu. Mzigo wote nataka kumiliki yeye. Sio nikachungulie. Lakini huyu mjomba wangu mwingine huyu ataniona mimi mjomba jao, alafu nitakuwa si hataki ushauri tena kwangu. Wacha ninyamaze. Lakini roho inaniuma.
Sheila, kuna kitu gani kimepungua toka umekuja hapa shoga yangu?
Shoga yangu ndo jana na leo. Yaani siku mbili tu nimeingia humu ndani. Kwa hiyo siwezi kujua kitu gani kimeongezeka, kitu gani kimepungua, siwezi kujua hilo. Lakini sasa toka nimeingia humu ndani unajua before simuone.
Ulikuwa ni mwoga tu kwenye ndoa yako mwenyewe. Hakuna kitu chochote kitachotokea kwenye ndoa yako. Ona sasa, kama ingelikuwa hauko makini, ungepoteza ndoa yako bure. Nachoamini mume anakupenda sana na wala hahitaji kukupoteza. Tumeelewana shoga yangu? Yaani usije ukaikimbia tu kabisa ndoa yako kwa sababu ya mtu mmoja yupifu. Tumeelewana?
Haya, na mjomba yupo wapi?
Mjomba tulikuja naye. Lakini ana hasira. Amesema amekuja kumnyoosha before. Lakini sasa katoka. Ila tupo naye hapo.
Ila naamini yule mjomba atamnyosha. Sio kwa zile mdomo wake ule ninavyojua mimi. Atamnyosha shoga yangu.
Na mimi naliomba hilo. Maana yani hapa nimekaa na wasiwasi. Muda wote tu before akitokea huyo. Hey. Sio hata nitafanyaje? Maana yule kaka nimekuwa namuogopa kama kitu gani.
Ila simama sana kwenye ndoa yako. Ilinde sana ndoa yako.
Mume wangu. Karibu.
Kuachi nikuage shoga yangu. Naona baba la baba lishaingizana huko.
Sasa shoga yangu mimi sikusindikiza. Acha mimi nikaitumikie hiyo ndoa.
Naona mambo bam bam siku hizi.
Karibu mume wangu.
Tangu lini hiyo tabia kutokuja kunipokea wakati nikiwa narudi?
Naomba unisamehe sana mume wangu. Lakini nilikuwa na mgeni hapo nje. Ndio maana nilikuwa nataka nimalizane naye alafu ndio nije huku ndani.
Kwa hiyo yule mgeni ni muhimu sana kuliko mimi?
Hapana.
Au ulikuwa hujanimisi?
Nimekumisi sana mume wangu. Ndio maana nikaona tu bora tuagane kabisa yeye aondoke ili mimi nije huku ndani tuje nafasi wenyewe wawili.
Nisikilize mke wangu. Unajua yani hata pale angekuwa mama yako mzazi, afu mimi nimefika kutoka safari, utakuwa unyanyuke uje unipokee.